Pendo TV, furaha kwa jamii.
Na mpendwa mtazamaji, karibu tena, ni ikiwa ni wakati au siku nyingine mpya ambapo tumekuja kwa Sheria na Jamii. Jina langu ni Dennis Karoli, niko na mwenzangu ambaye ni wakili anajulikana kama vile Bi Consolata. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kumbuka these episodes unazipata kila siku katika Pendo TV ikiwa ni on Thursday saa 2:30, na tunakuwa tunazungumzia masuala yote ambayo yanahusiana na sheria, tunazungumzia masuala ya jamii, these problems ambazo mnapitia kwa jamii but you don't know mtakuwa mnazisolve aje. Ndio maana tunamleta wakili ambaye atakuwa anahakikisha kwamba hizi maswali zote, hizi doubts zote ambazo ulikuwa naye atakuwa anakuweka wazi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alisomea masuala yote kuhusiana na jamii. Kumbuka hizi episodes zote, kama last week episode iliweza kupita, unaweza ukazipata kupitia our socials, ikiwa ni Facebook, hiyo ni Pendo TV Kenya, Twitter pia ni Pendo TV Kenya, Instagram Pendo TV Kenya, vile vile on YouTube zote utakuwa unazipata on Pendo TV Kenya. My name is Dennis Leusi Karoli once more. Yeah, niko na Bi Consolata ambaye ni wakili. Karibu sana kwa new episode. Naam, mpendwa mtazamaji, kumbuka hii kipindi iko hapa kwa ajili yako. Tunakuwa tunajibu maswali ambazo zinakuwa zinakupatia taabu. Na ukumbuke hizo maswali zako unazituma kwa namba zetu za SMS, ambapo pia namba unaweza ukaipiga kupitia 0732504441. Yeah, 0732504441. Namba hiyo kama inakupita ama kama nasoma haraka, unaweza ukakuwa ukiipata pale chini ya screen ya kwako ambayo inapita pale hivyo. So kuna maswali ambazo ulikuwa umeziuliza last week, tulijibu baadhi ya maswali za kwako, na pia leo tutakuwa tunajaribu kuendeleza mahali ambapo tuliachia zile maswali. Bi wakili atakuwa anazipitia na atakuwa anakupatia mwelekeo kwa ile kitu ambayo ilikuwa inakushinda. Kumbuka namba za simu ni 0732504441. Namba hizo pia unaweza ukapiga simu, lakini usipige saizi wakati tuko hewani, utakuwa unapiga wakati tumetoka, maybe sio asubuhi, lakini saa 8 pale utakuwa unapiga, bi wakili atakuwa anapitia zile maswali yako. Lakini kama ni SMS, kumbuka unaweza ituma live moja kwa moja tukiwa tunaendeleza kipindi, na tukiipata tutakuwa tunaisoma. Kwa hivyo karibu sana Bi Wakili katika studio zetu.
Asante sana.
Yeah, karibu, karibu sana. So tulikuwa tunazungumza last week, tulikuwa tumeintroduce on marriage, but kabla tujaenda kuzungumzia marriages, tutakuwa tuna Jibu kwanza baadhi ya maswali ambazo tulikuwa tumezizungumzia last week. So maswali ziko nyingi sana, naona zimeweza kufika, lakini kwanza ningependa uweze kupatia introduction, uambie we nani na pia uambie pengine law firm yako inapatikana upande gani, kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuweza kuungana na sisi watakuwa wanakuelewa zaidi. Sawa.
Majina yangu ni Consolata Masakwe Munyifwa. Law firm yangu iko Mumias, ambayo ni main office, na branch office iko mahali panaitwa Nambale, on your way to Busia, kuna hapo town ndogo inaitwa Nambale. Hapo ndipo niko na my branch office, but main office iko Mumias. Hapo ndipo nafanyia kazi.
Yeah, karibu sana. Walikusumbua na simu nyingi najua.
Ndio, ni ukweli watu wana maswali mengi mengi mengi, lakini I want to apologize. Kuna wale ambao mnapiga simu wakati mwingine inakuwa ngumu kuchukua simu zenu, haswa kama niko kazini inakuwa ngumu kidogo, lakini ni vizuri ukinitumia SMS unless you have a special case ambayo unataka nikusaidie personally, hapo unaweza nipigia simu, lakini kama sio hivyo, tumia mimi SMS, nitajibu yale ambayo umetuma hapo, na nafikiri kwamba utaelimika. Nafikiri nimejaribu sana SMS, ndio siwezi kuwajibu nyinyi wote, lakini huwa nasema kwamba ukituma SMS yako ni swali ambalo linasumbua watu wengi. So nia yangu ni kusaidia jamii, vile ambavyo kipindi ni Sheria na Jamii, na kwa sababu nataka kusaidia jamii, ukituma swali lako umenipatia ile opportunity ya kujibu wale wengine pia ambao wako na swali kama hilo. So huwa nahimiza kwamba badala tu ya kukujibu wewe personally, ni vizuri tuangalie kipindi next time, ndiposa ninapokujibu mtu mwingine pia afaidike. So wale ambao mlituma maswali zenu nazijibu na nitaendelea kujibu. Hatuwezi jibu maswali kwa show moja kwa sababu maswali ni mengi, lakini ukipata lako limejibiwa shukuru, lakini ule mwingine ambayo hatutaweza kumjibu leo, jua kwamba ukiangalia kipindi next Thursday tutakujibu maswali yako.
Yeah, unajua nimekutana na wengi sana watu huku nje wanataka kunipiga mawe niambie huwa tunakataa kusoma maswali zao, huwa tujibu maswali zao. Kwa hivyo tunakwambia maswali huwa nyingi sana. Ukiangalia like simu maswali zimejaa nyingi na lazima pia tutakuwa tunakushughulikia because huwa tunasema kama tutaijibu kwa hii episode next week pia kumbuka tutakuwa tunaijibu. Kwa hivyo kama swali yako ulingoja last week hatukuweza kuijibu, leo tutakuwa tunaijibu kwa sababu zote huwa tunaweka tunazinakili chini na tunahakikisha kwamba tunakutendea haki kwa sababu tuko hapa hivi kuhakikisha kwamba ni wewe ndio tuko hapa hivi kwa sababu ya kwako. Yeah, zote tunafanya kwa sababu yako. So moja kwa moja sijui kama uko tayari utaniruhusu niweze kwenda moja kwa moja kwa maswali.
Ndio, tunaweza endelea, tunaweza endelea.
Yeah. So ni sawa. Okay, so wacha nianze na moja. So ni Bright. Huyu anasema ni Bright. Anasema nauliza madhara ya ongo kwa koti ni nini? Huyu anasema anaitwa Bright. Though Bright hukuniambia ulituma SMS yako ukiwa wapi. Kwa hivyo pia ni vizuri wakati unatuma SMS yako anza kutuambia unatutazama ukiwa wapi, halafu itakuwa ni vizuri. Yeah, ni vizuri kujua. So utaweza kujibu swali la Bright, anasema anauliza madhara ya ongo kwa koti ni nini?
Unajua huwa nasema kama kesi yako iko sawa, hakuna haja ya hongo. Na hata hivyo tu, either kesi iko sawa ama haiko sawa, hongo sio nzuri. Ni vizuri tu ufanye kesi, na kama unajua kwamba hauna makosa, utaenda nyumbani. Kama ni criminal case, utaenda nyumbani. Na kama ni civil case, sio vizuri umnyanyase mtu kwa sababu una hela.
Yes.
Huwa naambia jamii kwamba kunyanyasana sio vizuri. Usimpeleke tu mtu kotini kwa sababu unajua kwamba nitaenda pale kotini, nitafanya kesi na nitapeana hongo na nitatoka. Sio vizuri sana. Na pia hongo ina madhara yake.
Yeah.
Madhara moja ya hongo ni kwamba before you uende ile corruption route, jiulize what if ile mpango wangu unaharibika na nishikwe. Kwa sababu tunajua wote kwamba hongo ni sio halali, sio, it is illegal.
Wajua wengi huku nje kunakuwa na ile perspective ukifikishwa mahakamani kama hautatoa hongo tunajua kwamba kesi yako labda hautashinda hata kama uko haki, so wana believe in that hongo.
Yes, najua that is a belief ambayo watu wengi wako nayo kwamba mahakamani lazima ni hongo.
Yes.
Lakini nataka kuambia kwamba mahakamani sio ni hongo. Kuna wale majudges, kuna wale magistrates Ambao wanafanya kazi yao jinsi ambavyo walichukua oath yao ya kufanya kazi, hawachukui hela za mtu, hawafanyi kitu chochote ambacho kiko kinyume na ile what they are supposed to do. So sio kwamba tusikuwe na ile mtazamo kwamba kotini ni lazima mtu atoe hongo ndiposa atoke.
Yes.
Hapana, unaweza jipata pabaya ukajaribu hiyo njia ya hongo na ukampata ule hakimu ambaye anafanya kazi yake na haki, naye anaweza akakuweka pabaya kwa sababu he will call anti-corruption na unaweza shikwa.
Yes.
Na nataka nitoe ile mtazamo wa jamii kwamba lazima mtu atoe hongo ndiposa kesi yake iende sawa. Hapana, koti huwa inafanya haki na yeah, just a few, a few. It is not kwamba all courts in Kenya are corrupt, though kwa kila mahali lazima utapata kuna darkness mahali.
Yeah. Huh.
Hata kwa nyumba kuna mahali kuna giza. Nyumba inaweza kuwa ina mwangaza, lakini nyuma ya vitu ni giza.
Yes.
So kwa mtazamo wa kawaida utapata kwamba sio koti zote ambazo ziko straightforward. Unaweza pata koti moja ama koti mbili ambayo itakubali mambo na hongo, lakini tusikuwe na mtazamo kwamba koti zote zinachukua hongo. Mimi kwa practice yangu bado sijakutana na magistrate ambaye wa kuhonga.
Aha.
Kama kuna mtu anafikiri hivyo, mimi I'm one of them, but I've not met one that requested hongo or asked for hongo ndiye anipatie judgment nzuri. So nataka jamii ielewe kwamba koti sio hongo, na nataka nieleze hivi, nimekuja kupata kwamba watu wa chini sana huwa wanaogopa sana kwenda kotini wakiwa kesi yao iko against mtu anajiweza kifedha. Mara nyingi wana ule mtazamo kwamba nitaenda kotini na ule atapeleka pesa, alafu mimi nitanyanyaswa.
Yes.
Usiogope kwenda kotini kwa sababu ule ambaye unapigana na yeye ana hela.
So kidogo nikikukata, kwa wale clients ambazo umekuwa na ambao umekumbana nao, hakuna client ambayo ameshai kuapproach akakwambia kwamba kwa sababu wewe ni yule judge ni lawyer kama wewe, so anakwambia like uende uzungumze naye tumpatie pesa fulani, kwa hivyo so that aweze kujudge in our favor?
Nimekutana nao, nimekutana nao, lakini it is unfortunate for them.
Yes.
I have been approached, kuna wale ma clients ambao wanakuchukua wanakuambia, "Madam, unaweza enda kuona hakimu." Lakini mimi wale nimekutana nao nilikataa. Nimekataa kwa sababu msimamo wangu pia kwa maisha ya kawaida na msimamo wangu na kumjua Mungu hainiruhusu nipeleke hongo kwa mtu kupata haki. Huwa naamini kwamba kama ule mtu anahitaji kupewa haki, atapewa haki, lakini kama ule mtu hahitaji kupewa haki, atakosa kupewa haki. Sasa imani yangu huwa hainiruhusu niende hiyo direction. Huwa naamini kwamba kesi ni ifanyike pale kotini, na kama client wangu ako innocent ataenda nyumbani.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba
Lakini kama client wangu alikosa na mimi nimtetee kama wakili, nifanye kazi jinsi ambavyo inatakana, lakini koti ione kwamba client wangu ana makosa, sina cha kufanya. Lakini sasa nataka niseme hivi pia, nilisema last time kwamba koti ziko ranks kwa sababu ya kusaidia pale ambapo magistrate hajafanya kazi vizuri, labda kuna maneno hajaona kwa kesi. Sasa pale ambapo unaona kwamba haijaenda vizuri, unaweza enda ukaappeal. Kuna watu ambao wamepeleka pesa kotini wakatumia hizo njia za nyuma kwa hali ambayo wangetoka free, kama labda ilikuwa makosa kidogo kidogo, labda hata kama umefungwa ama tuseme ni civil case umepoteza, ulikuwa na ile right ya kwenda kwa koti ya juu ambayo kama uko lower court utaenda high court, kama ni high court, court of appeal, na ukatoka ukiwa sawa. Lakini kwa sababu ya uoga ukapanga ukasema kwamba nataka nisaidiwe na mkono wa nyuma.
Yes.
Na pia nataka niseme hivi, kwa sababu ya watu kukuwa na mtazamo kwamba lazima kotini mtu aende na pesa, pia wameweza kufanyiwa ile mimi nitaita conning, kukoniwa.
Yes.
They have been conned. Why? Kuna wale maclerks kotini ambao wanachukua advantage.
Kwa sababu wewe unafikiri kwamba clerk wa koti anajuana na magistrate vizuri, na kwa sababu you are convinced kwamba huyu clerk anafanya kotini anajuana na magistrate, they will take advantage again.
Yes.
Atakuja akwambie, mimi naielewa kesi yako vizuri na nimeongea na hakimu na amesema kwamba anataka pesa fulani, na wewe kwa sababu haujui pale kotini vile ambavyo vitu vinaenda, utachukua pesa upatie clerk wa koti ambaye zile pesa haziendi kwa magistrates.
Pesa fulani, yeah. Hazitamfikia magistrate.
Zile pesa zinaenda kukulwa na ule kijana ama ule mama ama ule dada hapo chini, hazifiki hata magistrate hana habari.
Yes.
Sasa huwa nasema mambo na hongo tuyaepuke, kwa sababu watu wamepoteza pesa, watu wamepoteza pesa, lakini hata magistrate hana habari. Ule magistrate, ule jaji hata hana habari kwamba kuna jambo linaendelea kwa hiyo kesi, lakini clerk amechukua pesa amekula kwa sababu ya uoga wako.
Yeah.
And sio kitu kizuri. Nitasema kwamba ni vizuri ujaribu uwezavyo ufanye kesi yako, na ukiona kwamba unahitaji haki, kama koti ya chini haitakupatia haki, enda kwa koti ya juu, itakupatia haki. Huwa nasema koti ya chini ni mwanzo tu. Koti ya chini ni mwanzo tu. Kama bado uko kwa ile tunaita magistrate court, bado uko chini sana. Don't give up. Don't give up at the lower court. You are still just ndio unaanza tu. Pale magistrate court ndio unaanza tu. Bado uko na high court, bado uko na court of appeal, bado uko na supreme. Sasa kwa nini uanze kutoa shamba uuze, uchukue shilingi 200,000 upeleke watu wakule kwa sababu ya uoga, na utakuwa haujafika mwisho.
So kuna nafasi nyingi. Na unakuwa hujafika mwisho, bado kuna, yeah.
Ni vizuri ukuwe na ile patience, ufanye kesi yako polepole, na ukiona kwamba kesi haijaenda vizuri, enda kesi koti ya juu. Na swali huwa nauliza, kwa nini unataka kuhonga? Kitu inafanya ambayo mtu afikirie afikirie kwamba nataka nihonge, ana hakika deep down heart yake kwamba siko sawa.
Yeah, alikosa. So inamaanisha alikosa.
Yes, siko sawa. Lakini kama hata mimi wakili nikifanya kesi na najua kesi yangu iko sawa, hakuna vile nitafikiri hongo, kwa sababu najua there is law to protect me. Kuna sheria ambayo ina protect client wangu na tutashinda, na kama hatujashinda there is a solution.
Yes.
Yo, yeah, so ningependa kusema kwamba watu ambao mnaogopa kwenda kotini kwa sababu mnaogopa wale ambao wana fedha watahonga, usiogope. Enda koti, utapata haki na utatoka hapo ukiwa furaha. Na pia tusichukue pesa tukapelekea tu watu kotini kwamba magistrate ameomba pesa.
Yes.
Magistrate hawaombi pesa.
So unajua hapo hivyo
Ni wachache, kunao, sitasema wote, lakini usikuwe mwepesi kwamba wale clerk wa koti wamekuja, wale brokers wenye wanajulikana pale kotini vizuri, amekuvuta kando, amekwambia. There is an incident that I know, let me use that one, ambapo mtu alikuwa awachiliwe kwa kesi ya murder, na ikawa kwa sababu wale clerk pale kotini wanaweza access file, akajua kwamba judgment inasoma nini, kwa sababu ni wale wana type.
Yes.
So they came and called ile familia, wakaiambia kwamba jaji anataka pesa fulani awachilie mtu wako, lakini tayari ni yeye ametype judgment, judge ameshamwachilia, anajua tayari.
Yeah, anajua tayari. Yeah.
Sio kwamba ndio jaji anapanga kuachilia, hapana. Jaji ameandika judgment, unaenda kuachiliwa. Lakini ile familia ilipoteza pesa nyingi sana kwa sababu walichukulia kwamba ndio wanasaidiwa, lakini hakuna msaada walikuwa wanapata. Ule alitumia an opportunity, akatumia ile, akakuja wakawapora kwa sababu ya ile uoga, mtu wetu atafungwa, lakini mtu wao alikuwa amewachiliwa. Sasa pale wanatembea, na pia hiyo kitu inaharibia majudges na magistrates sifa, kwa sababu ule atatoka pale akisema ule magistrate amechukua pesa zangu, lakini hakuna magistrate amechukua pesa zake, pesa zake zimekulwa na broker ama na watu wa pale kotini.
Unajua umetuweka wazi upande na hizo pesa, saa zingine unatuambia huwa hazifikii yule magistrate. Kwa hivyo uogopi kwamba majaji wenzako watakupiga mawe, like ni kama ni siri yao umewafichua? Kwa sababu wengi, sio kila mtu mzuri kule nje.
Wacha niseme hivi, sio kwamba ni mawakili wanakula zile pesa. Mara nyingi ukipata mipango ile, sisi mawakili tuko kwa upande judiciary iko peke yake. We are not with the judiciary.
Yes.
Sasa unapata ile mipango inaendelea pale kwa judiciary, ambapo judiciary ina include wale court clerks na wale ambao wanafanya pale kotini.
Yes.
Sio mara mingi mawakili ambao wanafanya mipango kama hiyo. Mara mingi hiyo mipango ya broking na kuchukua pesa, kufanya hivi, zinafanyika pale kotini, kwa sababu sisi mawakili umelipwa tayari, client wako amekulipa umfanyie kesi.
Zinafanyika mle ndani.
Although kuna hali ambazo client anaweza kukuapproach akwambie unaweza enda ukaona magistrate on my behalf, lakini it is a rare case kwa sababu ni wewe unafanya kesi, unampigania, unajua vile ambavyo unatakana kumfanya kesi. So mara nyingi hizi michezo za hongo pale kotini, nataka jamii ielewe kwamba sio kwamba ni mawakili wengi wako ndani, lakini vile ambavyo nimesema, kila mahali kuna black spot.
Yes.
Kuna black spot. Sio kwamba mawakili wote hawafanyi, kuna wale ambao wanaweza fanya, na siwezi sema kwamba wanafanya, lakini kunao wanaweza.
Yeah, wapo, yeah.
Lakini ile michezo haiendelei kwa mawakili sana, ile michezo inaendelea pale kotini. Na unataka uelewe kwamba hata sisi wenyewe huwa tunajaribu kuzima mambo kama hiyo broking kama sisi mawakili, kwa sababu ina affect jina zetu. Unapata kwamba client wako anafanyiwa broking kotini na wewe haujui, hauna habari kwamba client wako ananyang'anywa pesa, anachukuliwa pesa kwa hali ambayo sio nzuri. So ni kitu ambacho it also affects the advocates. So ningesema kwamba jamii tuelewe kwamba sisi mawakili hatuchukui pesa kupeleka kwa mahakimu.
Yes.
Hapana, tunafanya kesi na moyo wote tukiamini kwamba sheria itakutetea na utatoka kwa anything that unatakana utoke ndani, kama ni makosa ulifanya ama haukufanya na umezingiziwa, utatoka.
Yes.
Na pia kama una bahati na ulifanya na wakili akuwe mzuri, unaweza toka ndiposa usirudie tena.
Yes. Kwa hivyo Bright, nafikiri swali hilo la Bright limekuwa nzuri kwa sababu tumeexpound, tumezunguka zaidi kwa vitu ambazo wengi hatukuwa tunajua. Ni sisi wenyewe ndio ni kama tunaanza hii mambo na corruption, kuwapatia pesa. Tunafanya kwa kutojua. Yeah, so I think nimeona the relevance ya hii kipindi. So kama
And another thing yenye nataka niongezee kidogo, unapata kwamba hiyo njia ya corruption ni client huwa wako nayo.
Yes.
In most cases sio sisi ama wale brokers wa koti, hapana.
Yeah, clients. Yeah. Sisi wenyewe tuna approach.
Wale clients wenyewe, jamii ndio huwa wanakuja wanasema, mimi naona tufanye hivi.
Yeah, niko na chai kidogo fanye.
But nataka kuwaeleza tusifanye.
Yeah.
Tusifanye, pigana kotini kama uko sawa na unahitaji haki, haki yako utapata.
So mpendwa mtazamaji, unakumbushwa kwamba tuachie koti ifanye kazi yake, tuachie hakimu afanye kazi zake, sio tunalazimisha uamuzi uende venye sisi wenyewe tunataka. So Bright, asante sana kwa hiyo swali yako. Nafikiri imesaidia wengi na pia imetuelimisha, imetutoa ile, imetufumbua macho kwa ile kitu ambayo tulikuwa tunajua. Kumbuka mpendwa mtazamaji, hii unaitazama ni Sheria na Jamii, kipindi ambayo inakujia hapa hapa Pendo TV, na pia tuko live on Facebook, on YouTube. Kama labda TV yako iko na shida, unaweza enda kwa YouTube, ama pengine unataka kuona baadaye baada ya kipindi, unaweza kwenda pale kwenye YouTube na uangalie. Kumbuka maswali zako pia zinakuja kupitia namba zetu za SMS na pia namba ambazo unaweza ukapiga ikiwa ni 0732504441. Jina langu ni Dennis Liosi Karoli. Wacha tuende kwa swali namba 2. So kuna mwingine hapa hivi. Okay, ingawaje hujasema jina, na siku zote tunakwambia ukinini uko unatuambia jina. Hujatuambia. Anasema nilizaa na mtu mtoto kijana. Akaniahidi shamba, lakini sasa amekataa, hata tuliandikishana, nifanyeje mimi? Yeah, so huyu ni mtu anasema alizaa na mtu mtoto kijana na akamwahidi shamba, lakini sasa hizi anasema kwamba amekataa, alafu anatuambia kwamba aliandikishana.
Sijui ni makubaliano gani ambayo waliingia ndani, lakini huyo mama anataka aelewe kwamba ule mtoto wake ana haki ya baba, ana haki ya urithi ya baba yake, kama amethibitisha ule mtoto ni wa ule kijana.
Yes.
Kwa sababu saa hii sheria inasema kwamba hata mtu akapeana mimba kwa msichana na amwache na iweze kuthibitishwa kwamba ule mtoto ni wa ule mtu, hata ule mtu akifariki, ule mtoto anaweza kurithi mali yake. So huyo mama mtoto wake ana haki ya kupewa shamba na ule baba yake, lakini sasa pale ambapo sijaelewa ni makubaliano gani walikuwa nayo, kwa sababu automatically mtoto ana baba Kulingana na sheria ya Children Act, mtoto ana baba na ule baba ana responsibility ya kumulinda ule mtoto, ku take care of the child. Ana responsibility ya kumsomesha ule mtoto, ana responsibility ya to help the child grow up, take care of the maintenance of the child. So sio lazima kwamba mkuwe mmeandikishana, lakini ule mtoto ana right ya ule baba kumlea.
Na kama
Shida tu ni unathibitishaje kwamba ule mtoto ni wa ule baba? Hapo ndio sasa huwa kuna shida, kwa sababu utaweza pata kwamba yeye anasema mtoto ni wa ule kijana, naye kijana akuja aseme mtoto sio wangu. So hapo ndio huwa anajua kuna shida fulani, kwa sababu anasema kwamba walikubaliana, lakini ule amekataa. Kila ambacho ule mama anaweza fanya ni anaweza enda atafute vile anaweza approach ule, amweleze mtoto ni wako na nataka utake care of the child. Anaweza file case ya under the children, anaweza enda children court akafile kesi ya maintenance kwamba anataka ule kijana a maintain ule mtoto. Lakini sasa kupitia hapo anatafuta kwamba wakati ule kijana ata take responsibility ya kumaintain huyu mtoto, mtoto anaweza kujua kwamba sasa huyu ni baba yangu, ana haki ya kupata shamba kutoka kwa ule baba, kwa sababu once the court inapeana kwamba ni mtoto wake anatakana take care of ule mtoto, ule mtoto sasa ana haki 100% kwamba huyu ni baba yake. Lakini huyo mama ajue kwamba naye ule anaweza kuja akapinga, akasema mtoto sio wangu.
Yes.
Kuna uwezekano akuja aseme "Ah, ah, huyo mtoto sio wangu." Hapo ndipo tunasema kabla ya kufika hapo ni vizuri afanye DNA.
Na pengine
Anaweza request ule kijana wafanye DNA, wa confirm huyu mtoto ni wake, ndiposa kijana take care of the child.
Okay, what if hii yenye nasema tuliandikishana labda walienda waka legalize their marriage, labda ni marriage.
Oh yes.
So inaweza kuwa pia on that nini side.
Yes, true. Kuna uwezekano kwamba labda waliandikishana wakalegalize marriage yao. Kama wali legalize marriage, huyo ni mtoto amezaliwa ndani ya ndoa.
Yes.
Huyo ni mtoto amezaliwa ndani ya ndoa, ana right yote ya baba, na hata kama ule mtoto hakukuwa amezaliwa ndani ya ile ndoa, bado ana haki ya kurithi.
Oh, so kama ako kwa ndoa,
Aidha ako ndani ama hayuko ndani, so long as tumejua huyu ni baba yake, ana right ya kurithi.
yes. So hapo hakuna haja waende waseme sijui DNA nini.
Sasa sio lazima, lakini sasa kwa nini nasema mambo na DNA? Huyo ni mama anaongea, baba hajathibitisha labda.
Yes.
Kunaweza kuwa kuna maandikishano wameandika, lakini ule baba aliandika wakati wa mapenzi na mtoto hakukuwa wake.
Yeah.
Alafu mbeleni akaja akasikia fununu fulani, kwa sababu swali ni kwamba kwa nini baba aliandika mahali lakini saa hizi hataki kufuata yale maneno aliandika. Ndiposa nakwambia kwamba kukuwe na thibitisho kamili kwamba huyu mtoto ni mtoto wa huyu kijana ambaye anasema amekataa kumpatia shamba, ni vizuri aende afanye DNA kama baba anaweza kubali, wanaweza kaa chini wakakubaliana. Kama shida ni kuthibitisha kama mtoto ni wako ama sio wako, wacha tufanye DNA tuthibitishe kwamba huyu mtoto ni wako, alafu upatie mtoto wako shamba, kwa sababu mtoto ana haki ya kupata shamba.
Na unajua saizi kuna hizi tabia ambapo tunapata wanadada wengi saizi wanaangalia, utapata mtu labda kwa mjamzito alafu anaangalia nitamshikishia kijana yupi, ama anaangalia kijana ambaye anajiweza, ndio anasema kwamba nitambandikia huyu ndio, kwa sababu najua anajiweza, huyu baba mtoto hajiwezi. Unajua ni vitu saizi imekuwa kwa community mara nyingi ni kitu yeah.
Yeah, true. Ni ukweli hilo linatendeka. Unapata msichana anaona kwamba niko na boyfriend wawili, lakini anapata mimba na mmoja, lakini kwa sababu anaona huyu hana chochote, anaamua kwamba wacha nitaenda na huyu ambaye anajiweza.
Yeah. Huyu hajiwezi, yeah.
Lakini I want to caution them, kwa sababu unaweza kaa na mtoto hata akafika miaka ya 18 na ule mtoto sio wa hiyo jamii, lakini litakapojulikana kwamba sio wa hiyo jamii, inaweza kuwa madhara sana kwa mtoto, kwa sababu you can imagine a child growing up in a family and then all of a sudden it comes out that this is not a child, is not part of that family.
Yes.
It is not good, sio kitu kizuri. So ni vizuri kama msichana, hata kama ule kijana hajiwezi, wacha achukue mtoto wake, na kama wewe hutaki kuoleka na kijana ambaye anajiweza, let the child know the father.
Yes.
Wacha mtoto ajue baba yake, ajue huyu ndio baba yangu, sina baba mwingine. So that aspect iko, lakini siku hizi DNA ziko, So ukifanya hivyo ni rahisi kujulikana, ni rahisi sana kujulikana kwamba huyo mtoto sio wa hapo na inaweza kuwa na madhara.
Sawa, mpendo mtazamaji, kumbuke unatazama ni Sheria na Jamii ambayo inakujia moja kwa moja hapa Pendo TV. Tutakuwa tunaenda mapumziko mafupi, alafu baadaye tutakuwa tunarudi.
Pendo TV, furaha kwa jamii. Pendo TV, furaha kwa jamii.
Naam, karibu mpendwa mtazamaji, natumai bado uko hapa. Hii ni Pendo TV, hii kipindi ikiwa ni Sheria na Jamii ambapo tunajibu maswali ya kwako. Nikiwa na wakili Bi Consolata ambaye anahakikisha kwamba anajibu maswali za kwako. Tulikuwa tumeingia kwa maswali na tumejibu baadhi ya maswali na bado kuna maswali ambazo zinaendelea kuingia. Na maswali hizi nimekuambia mpendwa mtazamaji zinaingia kupitia namba zetu za SMS ikiwa ni 0732504441. Yeah, that is 0732 0732504441. Vile vile kumbuka unaweza ukatuma maswali hizo hizo kupitia mtandao wetu wa Facebook ikiwa ni Pendo TV Kenya, halafu pia Twitter Pendo TV Kenya, Instagram Pendo TV Kenya, na vile vile makala haya utakuwa unaipata kwa mtandao wa YouTube, hata kama tutakuwa tumemaliza utakuwa unaipata baadaye marudio yake katika YouTube. So tunarudi back to our question. Karibu tena Bi Wakili.
Asante.
Na kuna maswali pia zinaendelea kuingia ambazo nataka tujaribu kuziangazia kwa sababu pia huwa wanalalamika hatujibu. So nafikiri tukitumia muda mchache kujibu zote itakuwa vizuri. So kuna mtu hapa hivi anauliza kwamba hajatuambia pia jina, na nilikuambia mpendwa mtazamaji utuambie unaitwa nani na pia unatuma maswali hizi ukiwa sehemu gani ya nchi hii. Naam, anasema kwamba na ikiwa nilioleka kama bibi mkubwa amefariki na mzee anapata pension na hajabadilisha next of kin na mimi sina cheti, bali niko na agreement yenye alinilipia mahari ingawa sina mtoto naye, je, akifa nina haki kuwa na mali yake? Sijui umeelewa swali lenyewe.
Ndio, ndio nimeelewa. Huyu ni mke ambaye anasema alioleka na widower ambaye ule bibi yake alikuwa amekufa na yeye akaingia katika ile ndoa kama mke ambaye anakuja kuoleka.
Yes. Mm.
Na alipokuja kwa ile ndoa kuna mambo walifanya, walipitia customary nafikiri, wakalipa dowry mpaka kukaandikishana kwamba kuna ndoa. Nafikiri ule ni mke, ule mke kulingana na Marriage Act ya saa hizi, ule ni mke kwa sababu amefanya zile customary, wamelipa mahari, wameandikishana, lakini hajatuambia, amesema, nafikiri amesema tu kwamba waliandikishana ile ya kulipana mahari ambayo inathibitisha kwamba ameingia kwa customary marriage.
Mm-hmm. Ya mahari peke yake, yeah. Oh, kwa hivyo mahari ni thibitisho kwamba mko mmeoana hata kama hamna cheti ingine.
Ndio, mtu akija akalipa mahari kwenu, nafikiria hiyo ndio some of the thibitisho kwamba mtu ameoa, especially kwa customary marriage.
Mm. Mm. Wait, unajua kwanza.
Sio civil. Unajua kuna tofauti customary, kuna civil ile ya kwenda kwa registrar, kuna Christian marriage, lakini customary specifically payment of dowry I think is approved kwamba mtu anaingia katika ndoa ya customary marriage.
Mm-hmm.
Na huyu dada anasema kwamba aliingia katika ndoa na mke wa ule alikuwa amekufa na tayari waliingia agreement mpaka wakaandika kwamba amelipa mahari.
Mm-hmm. Yes.
Nafikiri ni ile tu hawakumaliza wakaenda kwa registrar kusema kwamba tumeregister marriage yetu vile ambavyo act inasema saa hizi kwamba mnaweza mkaenda mkaregister hiyo customary marriage after mmemaliza zile celebrations zote za ndoa, zile celebrations za traditions, wacha niseme traditions.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Mnaweza enda kama mmemaliza traditions, mkaenda pale kwa registrar, mkaregister marriage yenu, and it should be within 3 months after the traditions.
Mm-hmm. Yes.
Huyu hajatuambia kwamba walimaliza wakaregister after wamelipa dowry ama wamefanya celebrations zingine, lakini kile ambacho anataka kujua ni kama yeye ni bibi ama yeye sio bibi.
Mm-hmm.
Nafikiri huyo ni bibi kulingana na customary marriage, huyo ni bibi na anaweza akafuata ile pesa ya bwana yake after bwana amekufa, anaweza fanya hivyo.
Yes. Mm. Unajua wengi tukipeleka zile mahari tunaichukulia huwa hatuandikishi mahali. Huwa tuna assume iko sawa tumepeleka mahari.
Lakini najua sijui kwa watoto wa saa hizi, lakini nafikiri sisi siku ambazo tulikuwa tunaoleka kulikuwa kunaandikishwa.
Oh.
Hakuna vile wazee wangekaa kutoka kijiji kingine na kijiji kingine na wasikuwe na ule ambaye ataandika hata kama ni kwa ile lugha ya nyumbani kwamba mtoto wetu anaenda, lakini ng'ombe mbili, tatu, nne, tano, sita, 12 kama Wanga nafikiri ni ng'ombe 12 ndio msichana aende.
Mm. Uh-huh.
Hiyo ndio ile ambayo mandatory ya tradition, lakini nafikiri wanalipa mpaka 50.
Mm.
So kulikuwa na kuandikishana na ambako ni kuzuri, wanaona hivyo.
Mm. Mm.
Ni vizuri tu ijulikane kwamba mtu alioleka na waliandikishana kwamba alilipwa mahari.
So unamaanisha kwamba hiyo kulipa mahari ni one ya thibitisho kwamba Mko in.
Hiyo ni part of thibitisho kwamba kuna traditional marriage imefanyika.
Yes.
Hiyo kulipiwa mahari ni thibitisho. Sasa kumjibu huyo dada, nafikiri ni mke. Nafikiri ni mke kulingana na customary marriage ni mke, na mme akikufa ana haki ya kurithi kwa sababu ana agreement kwamba ameingia ndoa na ule mme na kuandikishana.
Na mume akifa yuko na haki yake. Yes.
Lakini pia anaweza enda hatua nyingine, asibakishe tu hapo, anaweza enda hatua nyingine. Sijui kama bwana yake yako alive ama amekufa, amesema tu kwamba ana haki ya kuchukua pension, lakini hajatuambia kwamba amekufa.
So yes. Hajatuambia kama yuko.
Kama mume ako alive, ni vizuri achukue hatua, waende waregister ile marriage yake na registrar of marriages.
Yes.
Yeah, ni vizuri waende waregister ile marriage yake ndiposa akae na amani kwamba yeye ni mke, kwa sababu ukiangalia swali lake ni mtu ambaye anatashwishwi, hajui amesimama wapi.
Yeah.
Anaona huyu aliwahi kuwa na mke na akafa, sasa mimi ni mke ama sio mke? Yeye ni mke, yeye ni mke, akuwe na peace kwa moyo wake kwamba yeye ni mke. Ndio.
Ama ako pia na nia yake anataka mume akufe achukue mali.
Labda pia kuna uwezekano kwamba anataka sana ule mume aende ndiposa aweze kurithi, lakini
Wengine achukue mali. Kwa sababu unajua wanawake wa siku hizi wengi wako na nia zao tofauti tofauti kuingia kwa ndoa.
nafikiri lisikuwe hilo wazo, acha tusimfikirie hivyo, acha tuamini tu kwamba yeye anataka tu kujua, lakini kama ni hilo ndio wazo, asifanye hivyo, asiende hiyo direction.
Kujua, anataka ile hakikisho kwamba kama ako sawa.
It's not a good direction. Yeah.
Sawa, bado tukibakia kwa hiyo swali na ambayo inaoana na swali kama hiyo, kuna mwingine anaulizia hapa upande na kugawana mali ya ndoa. Mambo na kugawana mambo ya.
Hayo maneno yako kwa Marriage Property Act ambayo imeongea sana kuhusu vile ambavyo mali ya ndoa inaweza gawanywa, kwa sababu kulikuwa na ile ambayo huko mbeleni ilikuwa tu ni kwamba watu wawili ambayo wameolewa na wanaweza kuprove kwamba they are married to each other, wanaweza tu kugawana ile mali 50-50. Lakini hapo palikuwa ni kwamba hiyo kugawana inakuwa kwamba all of them walicontribute kwa ile mali wakiwa katika ile ndoa. Lakini kuna mabadiliko kidogo kwa marriage, kwa sharing of marriage property, ambapo the Supreme Court gave a ruling or a judgment, not a ruling, kwamba ile marriage property sio tu kwamba ni automatic mtagawanwa. Kunatakikana uthibitishe kwamba umetoa nini.
Oh, so haimaanishi mtagawana.
Kukaa tu kwa ndoa kwamba you are not doing anything, wewe umekaa pale, sio thibitisho tu kwamba wewe sasa una qualify kwamba wakati mnagawanywa, for example you are married, in case of divorce, kwamba utaenda na yako na yeye ataenda na yake.
Kupata that 50%.
Saa hii mambo yamebadilika. Koti imesema kwamba inatakikana uthibitishe umetoa nini kwa ile ndoa. Na that one affects women so much, not men. Though nowadays pia wanaume kunao wale ambao wanataka sana mali ya wanawake. Lakini saa hizi ni tofauti mama. Nataka kuambia jamii, mama usikae tu pale ukijua kwamba in case of a case niko na yangu ya kwenda nayo. Koti it will put you on a task to answer ni nini ulicontribute kwa hii ndoa ndiposa tuchukue hii na hii tukupatie.
Yeah, ulileta nini? Yeah.
So that is a judgment that was given by the court, na sasa kuna mabadiliko hapo, lakini bado sio mbaya kwa sababu act inasema pale ambapo umeingia kwa ndoa na kuna vitu ambavyo ulikuwa vyako, maybe it's inheritance, ulipewa kitu kama msichana, ulipewa kitu kwenu na unakuja nacho kwa ndoa, hiyo sio part of the marriage property, hiyo sio part of zile vitu vya ndoa, ile ni yako, unaweza iuza, hiyo ni yako tu, sio ya ndoa. So kila ambacho kitaitwa cha ndoa ni vile mmetafuta mkiwa pamoja.
Na kwa mfano, mmekaa kwa ndoa for example 20 years, na hiyo ni miaka nyingi na hujachangia chochote kama mwanamke. Lakini
Unaweza enda nyumbani bure kama hauta kulingana na ile decision ambayo koti imefanya, kuna uwezekano unaweza enda nyumbani bure.
Kama hautaweza thibitishia koti kwamba ni hii na hii nilicontribute kwa hii ndoa.
Kwa sababu unajua kuna ndoa zingine unapata mme anamwambia mke wake, "Wacha kazi, weka pale nyumbani, just housewife."
Ni ukweli, unajua ile contribution kwa ile ndoa sio tu kwamba ikue tu ni kwamba pia yeye anaenda kazini analeta pesa.
Na ume waste time yako all those 20 years umekaa pale.
Hapana, unaweza prove kwamba wakati mzee alikuwa anaenda kazini, mimi nilikuwa nafanya hili na hili nyumbani ambalo lilikuwa linasaidia kuleta ile mali pamoja.
Yeah, labda uweze kutuambia.
So sio tu kwamba lazima mama akuje na pesa pia aseme mimi nilitoa pesa fulani. Haiko hivyo. Unaweza kuwa una contribute in other ways, kwamba lazima maybe mzee akienda kazini, wewe ulilea watoto, ulifanya hili na hili, kufanya jamii iendelee. So hiyo najua kwamba ni jambo ambalo ni ngumu kuprove kwamba mtu hakucontribute, lakini koti ni koti, unaweza prove, unaweza fanya bidii ukaprove kwamba mtu hakucontribute ama alicontribute kidogo sana na ataenda na ile kidogo. So marriage, vitu vya ndoa ni vitu ambavyo inatakana watu wote wawili wawe walitafuta pamoja. Na pia kuna swali ambalo mtu aliuliza, nililisoma kwamba kama mtu ameoa bibi wa kwanza na akajenga akafanya kutafuta mali, baadaye kukakuja mke mwingine, kunafanyika aje?
Yes.
Hilo swali ninajua kwamba linakanganya watu wengi, kwa sababu especially polygamous families unapata kwamba mtu alioa bibi wa kwanza akatafuta mali, wakafanya mali pamoja, baadaye akaoa bibi wa pili. Nataka tuelewe hivi kwamba sheria inasema ya kwamba pale ambapo alioa bibi wa kwanza akatafuta mali na bibi wa kwanza, ile mali ni yake na bibi wa kwanza. Bibi wa pili atakapokuja, ile ambayo watatafuta kama bibi wa pili amekuja, ndio inaweza kuwa shared among all of them.
Ndio.
Lakini ile ambayo ilitafutwa akiwa tu na ule mke wa kwanza peke yake, hiyo mali ni yao wawili.
So wale wengine hawana right sasa pale.
Wale wengine hawana right kwa hiyo mali.
So kama ni wa pili tena kugawa, lazima pia yule wa kwanza yuko pia na share pale.
Yes.
Ah. Wow. So tuende mbele, kuna mwingine pia though pia hajasema jina, anaulizia about kubadilisha majina kwa ID.
So tumetoka kwa ndoa kidogo, tumeenda kwa, lakini yote bado ni jamii.
So tunarudi kwa
Nataka niseme kubadilisha majina kwa ID inawezekana. Unaweza badilisha majina yako hata yote, inawezekana, unaweza badilisha. Kuna ile application ambayo utafanya ambayo inaitwa deed poll. Utaenda utengeneze makaratasi ya deed poll, na kabla hujatengeneza hayo makaratasi, utaenda uchukue barua ya chief. Ukishachukua barua ya chief, utaenda ufanye fingerprints, na zile fingerprints sio pale kwa polisi. Utaenda uchukue fingerprints kwa registrar of documents, ataenda achukue fingerprints zako na uchukue na ile barua ya chief, na utatengeneza documents ambazo zinaitwa deed poll, ambazo najua jamii inaweza kutoelewa what's a deed poll, but tunatengeneza document inaitwa deed poll ambazo tutaweka pamoja zile documents, tuende tuzifile, tuziregister kwa registrar of documents.
Yes.
Tukishazipeleka pale kwa registrar of documents, tutakuja na kukuwe na gazette notice ambayo kutatengenezwa gazette notice ambayo ina advertise jina kwamba unataka kubadilisha jina lako.
Yeah.
Kuna mtu yoyote anapinga? Kwa sababu unaweza kuwa unataka kubadilisha jina na unajipatia jina la ndugu yako mdogo, na ndugu yako mdogo hataki mkuwe na majina mawili, mkuwe majina same.
Kwa umefanya Ama ulifanya uhalifu sasa unataka ku
Yes. And that is the reason wanachukua fingerprints. The reason wanachukua ile fingerprints ni kuthibitisha kama uliwahi kuwa na uhalifu na unataka ubadilishe jina lako.
Yes.
So after that utaenda wataweka gazette notice, kukuwe na gazette notice kwamba kuna mtu yoyote anapinga wewe kubadilisha jina lako. Kama hakutakuwa na mtu anapinga, mtaenda ukimaliza kama gazette notice imemaliza 30 days yake, utaenda kwa registrar of persons uapply sasa ID kutumia ile majina ambayo unataka, kwa sababu nitakana zile documents zikuwe registered kwa registrar of documents, zikuwe registered kwa registrar of documents kwanza, ndio utaenda sasa kwa registrar of persons Uchukue ile application of the ID, uta apply ID ile kutumia tu normal procedure sasa, ambapo utapewa waiting card na ungojee mpaka vile ID itatoka na upate ID yako kwa majina mapya.
Mm. Wow.
Lakini najua ni process ambayo kwa jamii inaweza kuwa hectic kidogo, kwa sababu yale makaratasi inatengeneza deed pool inaweza sumbua jamii kidogo. So kama yule ambaye alikuwa ameuliza unataka kubadilisha ID, ni vizuri uende utafute wakili umpatie zile documents kama hiyo barua ya chief na hiyo utachukua fingerprints, na pia nilisahau, unaenda na ile ID yenyewe, ile ID ya kwanza ya majina na pin yako, PIN certificate yako na ile ID ya kwanza hiyo utaenda nayo pia.
Mm.
So nitakuhimiza, it's not a process that is easy for a layman. So ni vizuri kama unaweza tafuta wakili umpatie process hiyo akufanyie, inakuwa rahisi, kwa sababu naamini kuna mtu mmoja ambaye aliuliza specifically kwamba anataka kubadilisha majina na anaweza saidika aje, na nafikiri alikuwa kutoka Naitiri.
Mhm. Oho. So,
Alikuwa kutoka Naitiri. So ule ambao uliuliza sijui jina lako kutoka Naitiri, enda tafuta wakili pale Naitiri. Sijui kama Naitiri ni town iko na wakili ama, lakini tafuta wakili upande huo umpatie instructions, ataenda akakusaidia kubadilisha hayo majina.
mhm. Mm.
Lakini process ni hiyo hiyo tu. Kama unaweza jiamini kwamba unaweza ifanya mwenyewe, pia unaweza enda kuifanya na utaweza kupata majina yako yakiwa yamebadilishwa. Lakini najua shida hapo pa deed pool inaweza msumbua kutengeneza, kwa sababu ni makaratasi kidogo, inahitaji kazi kidogo.
Mm. So niko na swali nafikiri hili ni la mwisho na linatoka kwangu. Kuna uzito gani kwa ama huwa inamaanisha nini mke kupata jina ya kuongeza jina ya mume wake? Iko na hebu labda utueleweshe ama umueleweshe mtazamaji. Ina umuhimu?
Nafikiri haina umuhimu sana, lakini huwa naona tu ni mtu kutaka kujihusisha na mme wake sana.
Yeah.
She wants to identify herself with the husband.
Mm.
Nafikiri ni ile hali ya anataka kuinternalize kwamba ametoka kwa jamii fulani na ameingia kwa jamii ingine.
Fully into that.
Na pia nafikiri kwamba ilikuwa way ya mwanamke kuonyesha kwamba nimeoleka.
Mhm.
Lakini hata kama ni majina yako tu, unaweza itumia tu kama mwanamke na bado bora mko na ndoa ambayo imehalalishwa vizuri, sio lazima ubadilishe jina.
Oh, so kisheria haina maana yoyote.
Lakini sidhani kama ina maana yote kwa kisheria.
Ah.
Lakini nafikiri nilikuwa tu njia ya wamama kutaka kuji-identify with the family of their husbands. Kwa sababu proof of marriage is not change of name.
Mhm. Zamani hivyo ndo tulikuwa tuna
Proof of marriage is not by me calling myself by my husband's surname.
Yes.
Hapana.
Mm.
Proof of marriage tumeongea kutoka tuanze mambo na ndoa, tumeongea proof of marriage, how you can prove a marriage.
Mm.
Na nafikiri jamii sasa mnajua.
Yeah.
Lakini ile kubadilisha jina nafikiri tu ni mtu kutaka kujiidentify na mme wake kwamba sasa sisi ni kitu kimoja.
So ni makubaliano yenu nyinyi wawili. Mm. Mm.
We are not different. Ama labda anataka waache jina la baba, akuja aliite jina la ule mme wake, in that wajue kwamba sasa yeye sio mtoto wa fulani lakini ni mke wa fulani.
Mm. Mm.
But that is not a proof of marriage.
Oh.
You cannot prove a marriage by changing your name.
Mm. Kwa sababu naona vituko siku hizi mtu hadi anajiita jina ya mume wake, hii jina ya kwanza.
No, hapana.
Mtu anajiita
And that is why I say it is just a way of identifying yourself with your husband.
Yeah.
Kwa sababu kama ingekuwa na implication, we have changed from now using the surnames of our husbands.
Mm.
We are now using the Christian names. Eh?
Yes.
Let me say so, the first name.
Yeah.
So hiyo inamaanisha haina implication yoyote, kwa sababu ingekuwa na implication watu wangekuwa na argue kwa nini sasa tusitumie ile ya pili.
Mm. Yeah.
Nafikiri it was just a way of identifying yourself with that family. But if you also want to change, I encourage you can just do it so that you will completely consider yourself a married person.
Mm. Yeah. So inakupa pia
And also you make our life easier when we want to refer to you as a Mrs., a Miss, or a Miss, Mrs., Miss, Miss, all those things.
Mm.
Huh? Sometimes they confuse us when you are married and you are using your father's name. Huh?
Mm.
Oh, we don't know which Miss, which Mrs., which, tuko hapo katikati.
Mm.
So I encourage, if you want to change, change. But for me, I've not changed.
Yeah.
I'm still with my name, but I'm married.
Na inatendeka kwa wengi kwa malawyers, mbona lawyers wanadada wote naona wanafanya hivyo wengi.
Wana change ama hawachange?
Hawa change, nimeona hiyo tabia iko.
No. You know, there is a presumption that people have about lady lawyers. And I think I should correct it to the society today.
Yeah, okay.
Lady lawyers are very good wives. And there is that presumption that we don't make good wives. Eh? Nataka jamii elewe, tunaolewa, tuna jamii, na sisi ni wake wazuri. So, ako ka presumption, najua hiyo swali lako linatoka hapo.
Yes.
Naamini swali lako linatoka hapo kwamba wanawake wa kisheria hatuoleki.
Yes.
Nafikiri kumebadilika. Yalikuweko pale mbeleni, sitapinga. Yalikuweko pale mbeleni sana kwamba watu wengi hawakuwa wameolewa. Najua kuna watu fulani ambao mnaangalia kama nchi, politicians, nini mnawaangalia. Lakini I want to clarify that it was just a bad notation. It is not something that it happens. Hapana. Sisi wanawake wa sheria ni kama tu mwanamke mwingine. Ni vile tu tunajua sheria kidogo.
Lakini sasa mmekubali.
Lakini tuko tu kama wanawake wengine, tunaolewa, tunafanya jamii, tuna watoto, tuko father, we are mother-in-laws, and we are also daughter-in-laws. And we are doing well.
So wameng'ang'ana saizi.
Let me defend ourselves. We are doing well. We are doing well, and I think there is no complaint about us. We are doing well.
Lakini jina mmekataa kubadilisha. Hiyo mkubali mmekataa.
Pale pa jina, okay, kuna shida fulani ambapo inatokezea hapo pa jina ambapo nataka ni clarify.
Yes.
Unapata kama mimi nikisoma nilitumia jina la baba na documents zangu zote zinasoma baba na nikaregister law firm yangu ambayo labda iko na jina langu la pili ama la baba yangu, lakini nimekuja nimeolewa, niko na mume.
Yeah.
Sasa kuna mchanganyiko hapa, kwa sababu sisi kampuni zetu tunaitwa na majina zetu, na in case nataka kuregister kampuni yangu, wanataka kwamba niende niregister na jina langu.
Yeah.
Sasa tayari nimeregister kampuni ambayo inajiita na jina langu ambalo ni Consolata Masahwe.
Yes.
Nao mume wangu amekuja kwa picha. In case I want to change that Masahwe name ama Munyifwa ambayo ni ya baba yangu, inamaanisha kwamba I am changing identity hata kwa public.
Oh, so even kampuni inafaa ubadili.
Sasa inakuwa watu hawaelewi huyu ndio ule ambaye ni wa kampuni, ndio ule ambaye anajiita kotini lile jina lake la pili, ama huyu ni mwingine. So it is easier for the other women because how, like a teacher, shule anaitwa tu Madam Ann, hata mostly wanawaita na jina za kwanza.
Yeah.
Sasa yeye hata akienda nyumbani aseme nataka kuongeza nitoe hii Naliaka niweke Omondi, haitakuwa na effect.
Haitakuwa na effect.
Lakini mimi saa hizi nikaamka nikasema sasa nimebadilisha, nataka niweke Consolata Kenneth.
Yeah.
Najua watu watashindwa, sasa ndio ule Masahwe Munyifwa ama ni mwingine.
So itabadilisha pia clients wako wengine.
So inabadilisha the public, it mixes up the public in the essence that they cannot understand whether now it's a different person or not.
Yeah.
And I can even confuse them because I can appear as Consolata Kenneth and tomorrow I'm appearing Consolata Masahwe Munyifwa, and now you're wondering, who is this? So the lady lawyers, we don't change names because we don't love our marriages. Mm-mm. We do love our marriages.
Na,
But it is because of the complications involved.
yeah.
Yeah.
Leo umetuweka wazi.
Yes.
Nafikiri wengi walikuwa na swali hiyo, ni vile wajauliza ama kupata nafasi ya kuuliza, labda kama iko nini. So umekuwa ukitazama Pendo TV. Kwa hivyo wakili, naona tumezungumzia mambo mengi kuhusu ndoa na bado tunaona maswali nyingi kuhusiana na ndoa, bado watu wako nayo. So najua tuwezi tukasoma haya maswali yote, lakini sijui kama kuna anything unaweza ukashauri wanandoa ambayo una feel kwamba bado hatujaguzia na una feel kwamba ina affect the community.
Yeah, kuna mambo mengi ambayo ina affect community na maneno na ndoa, lakini mambo mengi ambayo tunakumbana nayo hata kotini touching on marriage, unapata ni maneno ambayo kama watu wangekusudia wanataka kujua wangejua. Kwa sababu unapata kama kuna hali ambazo watu wanapigania vitu ambavyo mtu amekufa, ni nani bibi, ni nani sio bibi. Hayo ni maneno ambayo yanaweza rekebishwa kama watu watajitokeza Waseme kwamba mimi nimeolewa na mtu, for example, wacha niseme kwa wamama. Umeolewa, umekaa na mtu kwa muda mrefu sana, lakini hata haujui ana nini. Hata ndoa yako yenyewe hujui ni ndoa ama sio ndoa. Hilo jambo niliongelea wakati tunaanza hiki kipindi.
Yeah.
Nikasema kwamba saa hizi kuna registration of customary marriage. Sio lazima tu uende ile ya civil ama ya Christian.
Christian, yeah.
Unaweza fanya tu zile tradition za marriage, ukalipiwa mahari kama mama na ukaambia mzee tu, si tumemaliza mambo na mahari na nini, wacha tuende pale tupate cheti na tutaenda kuregister marriage yetu tukisema sisi tumecelebrate marriage yetu, for example, under maybe this customary marriage, na tunataka tuwe na cheti. Tunataka tuwe na cheti ndiposa in case of anything mmoja wetu amefariki, kwa mfano mzee amefariki, mama ana kitu ambacho anaweza simama akasema mimi ni bibi yake.
Yes.
Kwa sababu unapata kwamba mzee amefariki, bibi wanatokezea kama tano. Sasa familia ijui bibi ni nani. Wewe ambaye ulikuwa unaishi kwa boma, hakuna kitu unatuonyesha.
Nani wa ukweli?
Wale ambao wanakuja wanasema hata mimi nililipiwa mahari, hata mimi alikuja kwangu, niko na watoto hawa na hawa. Lakini makosa huwa naona ni ule mama. Ule mama angekuwa mtu ambaye anaweza jitokeza, aeleze mzee, kwa sababu tumeishi miaka mingi, tuko na watoto, wacha twende pale tupate tu ile cheti tuweke, ndiposa kitu kikitokezea tuko na karatasi ambayo naweza toa kwa watu nikasema mimi ni bibi. So nataka nihimize wamama, haswa wamama sana, tujitokeze. Kuna customary marriage registration, enda pale register ndoa yenu na mupate cheti, ukae na cheti chako. Usikae tu kwa ndoa kama hujafanya kitu chochote.
Yes.
Ndiposa baadaye utakuja ukilia ukisema sasa tuko bibi sita na wewe ndio ulikuwa unaishi na mzee. So hilo ni jambo ambalo limekuwa ngumu sana kwa wamama, na nafikiri kwamba watafikiria, kwa sababu tunaongea na jamii.
Yeah.
Nafikiri mama utafikiria ya kuhusu hilo jambo, ufanye kitu, usikae tu hivyo. So nafikiri hiyo tu ndio himizo langu kwa wamama na maneno na ndoa na hata wazee, to protect your wife, just to go and register.
Yes.
Because also tumeona hali ambazo unapata mzee amefariki na mama anafukuzwa.
Yeah.
Na huyu mama ambaye anafukuzwa sio kwamba sio bibi pale. Wanajua kwamba huyu ni bibi, amezaa watoto hapa, ameisha hapa, lakini mama anafukuzwa na anaenda. Yes, the law says kwamba hiyo ina amount to intermeddling with the property of the deceased, kwamba unaharibu vile vitu ambavyo mtu amekufa. Kumfukuza mama ina amount kama unaharibu vile vitu. Lakini wanafukuzwa hata kama sheria hairuhusu, wanafukuzwa. So huwa naambia wazee, ukiishi na mama ni vizuri protect your wife. Protect your wife, enda pale, register ndoa yenu, ambia mama tumeregister in case of kitu chochote kitendeke, maana maisha hatujui. Uko na hii ambayo unaweza simama nayo mahali mtu akakusaidia, tusipoteze vitu vyetu, watoto wetu wakakosa kukua. So I encourage the men, please also take a step. Go to the Registrar of Marriages, registeni ndoa yenu, mpate cheti, mrudi nacho nyumbani.
Naam, sasa hiyo ndio wosia ambayo inatoka kwa Bi Consolata, anakuambia kwamba pata cheti ya protect ndoa yako, enda upate cheti na utaona umuhimu wake baadaye. Saizi unaweza kosa kuona umuhimu wake, lakini jambo litakapotokea utapata kuona umuhimu wake. So my director ananiambia kwamba ananipatia dakika chache kidogo niweze kujibu swali moja peke yake, na kuna huyu mtu ambaye anasema, "What if it was a false pretense but I have M-Pesa message ya pesa nilituma?" I think anazungumzia kwa ile swali.
Huyo ameturudisha mpaka pale kwa criminal.
Yeah.
Hiyo inamaanisha kwamba bado watu wanataka tuongee zaidi, hata kama tunasonga mbele, lakini watu wanatuvuta nyuma kidogo.
Yeah. Yeah.
Nafikiri kila ambacho naweza sema, niliongelea sana mambo na kesi ya polisi na kesi ambayo sio ya polisi, lakini nafikiri bado inakanganya jamii.
Yes.
Jamii bado hawajajua kesi ya polisi ni gani na kesi yenye sio ya polisi. Huyu anauliza kwamba ako na M-Pesa statements na ni vizuri aende na false pretense. Naweza nikasema inategemea anataka nini.
Kwa sababu ukienda na false pretense pale kwa polisi, the only thing you are going to get ni kwamba ule anaenda kupanishiwa. Lakini nafikiri shida yake ni anataka kupata pesa zake.
Yeah.
Tayari ana evidence kwamba alipatia mtu pesa, ako na M-Pesa statements. Anaweza enda akachukua zile M-Pesa statements aka print out, kwa sababu kuna small claim court. Nimeshinda nikiwaambia saa hii kuna small claim court ambayo inapeleka maneno haraka. Hata kama ni kesi ya shilingi 20,000, print out M-Pesa statement.
Yes.
Na kitu moja nataka kusema, ile koti hiyo haifuati zile, nitasemaje, it doesn't follow the real civil procedure rules, eh? Lakini sasa hapo imenikanganya kuongea kwa Kiswahili. Lakini kitu kama hiyo M-Pesa statement inaweza kubalika pale, ukaenda ukaitumia ukapata pesa zako, kwa sababu ni thibitisho kwamba ulipatia mtu pesa na uko na thibitisho kwamba hajakulipa na unataka ulipwe.
Yes.
So you can go to the small claim court, file your case and have your money back. So nitamuhimiza kwamba kwenda kwa polisi ni nzuri kwa sababu unataka kwamba ule apanishiwe, lakini unaweza kutopata zile pesa zako.
Yeah.
Kwa sababu once amefungwa, wacha tu assume kwamba kesi imeenda, lakini hajapewa fine, amefungwa, pesa zako zimeenda hivyo.
Zimeenda hivyo.
So wanaambia watu kesi ndogo ndogo kama ya deni, wacha kuvurutana na mtu unampeleka kwa polisi.
Yeah.
Polisi ile watafanya ni watampeleka tu kwa jela, na akishaenda kwa jela wewe hujapata pesa.
Pesa imeisha.
So enda kotini, file kesi yako na uweze kupata pesa zako. Deni sio kesi ya polisi. Nitarudilia tena, tusiende kwa polisi, tunaenda kusema kwamba mtu ana deni langu ama nimempatia deni langu hajalipa.
Ah, mnamalizana.
Hiyo itatendeka tu kama alichukua pesa zako na ukora.
Yeah.
Lakini kama hakuchukua na ukora, toka kwa polisi, enda kotini, peleka makaratasi yako kotini, dai pesa zako, toa evidence kwamba ulipeana pesa, mtu akurudishie pesa zako.
Sasa Bi Consolata, nafikiri muda wetu umetamatika, okay, umekamilika. Asante sana mpendwa mtazamaji, nafikiri umekuwa ukitazama Pendo TV ambapo ni furaha kwa jamii. Kipindi hewani imekuwa ni Sheria na Jamii, ambapo tulikuwa na Bi Wakili Consolata ambaye alikuwa anajibu maswali ambazo uko nazo, na nafikiri tumeweza kujibu baadhi ya maswali ambazo umetuma, zile ambazo hatujasoma tegea wiki lijalo ya that is Thursday kuanzia saa 2:30 tutakuwa tunazidi kuangazia maswali ya kwako, kwa sababu tunakwambia hapa hivi tuko kwa sababu ya kujibu maswali ya kwako, hatutakaa hapa hivi ikiwa tutakuwa tunajibu maswali ya kwako. Kumbuka makala hii unaweza ukaipata pia kwa YouTube at Pendo TV Kenya. Ya utakuwa unaipata pale kwa YouTube Pendo TV Kenya. Na maswali za kwako pia, nikirudia namba za simu kukukumbusha tu ambao utakuwa unaelekeza ni at 073250 4441. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hichi ambacho mzalishaji wa kipindi amekuwa ni Edwin Munyekenye, mpiga picha akiwa ni Joshua Nyongesa, nawaambia shukran, tukutane wakati mwingine.
Pendo TV, furaha kwa jamii.